Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro unafanyika kwa siku 7 kuanzia Desemba 11 hadi 17 mwaka huu wa 2024. Akifungua mkutano wa wadau wa uchaguzi kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura uliofanyika mkoani Arusha leo hii Novemba 29, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacob Mwambegele ameutaja uboreshaji huu kuwa unajumuisha pia mkoa wa Dodoma katika halmashauri za wilaya ya Kondoa, Chemba na mji wa Kondoa.
Kwa sasa tume inafanya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utakaoanza tarehe 11 Disemba 2024 hadi tarehe 17 Disemba 2024 na utajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na mkoa wa Dodoma kwenye halmashauri za wilaya ya Kondoa, Chemba na mji wa Kondoa, ambapo vituo vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni.
Akifungua mkutano kama huo mkoani Kilimanjaro, makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Mbaruk Salum Mbaruk amesema uboreshaji huu ulizinduliwa mkoani Kigoma mwezi Julai mwaka huu na sasa unaendelea katika mikoa mingine hapa nchini.
Ndugu wadau, napenda kutumia fursa hii kusisitiza kwamba mawakala wa viongozi wa vyama vya siasa hawaruhusiwi kuingia kwenye mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kituoni. Hivyo niwaombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni na uboreshaji maelekezo ya tume na kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Kailima Ramadhan amesema tume imeridhia kuongezeka kwa vituo vingine vipya vya kupigia kura.
Maandalizi ya uboreshaji wa daftari. Tume imeshafanya maandalizi yafuatayo kuelekea uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Mosi, idadi ya vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kama unavyokumbuka, ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia tangazo la serikali namba 796 iliyotolewa tarehe 6 Septemba 2024 ametoa amri ya mgawanyo wa maeneo ya utawala kwa maana kuhusika za mitaa ya mwaka 2024 pamoja na maeneo mengine. Mabadiliko hayo yamerejesha kata 11 za halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro ambazo awali kwenye tangazo la waziri mwenye dhamana TAMISEMI zilikuwa zimefutwa. Hivyo tume imeridhia kufanyika kwa mabadiliko ya idadi ya vituo kwa wapiga kura kutoka ambapo tulikuwa tunasema awali 40,126 hadi kufikia vituo 40,170 kwa kurejesha vituo 44 vya kata 11 za halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uboreshaji wa daftari mwaka 2024 2025. Maana hiyo tuna vituo 39,753 kwa upande wa Tanzania bara na vituo 417 kwa upande wa Zanzibar. Hili ni ongezeko la vituo 2356 ikilinganishwa na vituo vilivyokuwepo mwaka 2019-20 vituo 37,814. Kwa mkoa wa Arusha kuna vituo 1454 vitakavyotumika kuboresha daftari kwa mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la vituo 86 katika vituo vilivyokuwepo mwaka 2019-20 vituo 1368.
Nao baadhi ya wadau wamezungumzia umuhimu wa mkutano huo.
Kwetu sisi kama taasisi tunaona ni fursa adimu sana, kwa sababu tumepata uelewa wa namna zoezi zima la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linavyofanyika, na jukumu letu sisi baada sasa ya kupewa mafunzo haya ni kwenda kutoa elimu kwa makundi tunayowahudumia, hususani kwa wanawake. Na tukumbuke kwamba ukimuelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima.
Kwa kweli imekuwa ni siku nzuri ambapo tumejifunza mambo mengi kupitia kwenye tume, na tumeshukuru sana tume na serikali kwa pamoja kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa wadau kuweza kufikiwa na hii elimu mapema ili tuweze pia kuwaelimisha watu wengine waweze kuelewa ni nini haswa ambacho kimeandaliwa na tume.
Asante. Mimi jina langu naitwa Dominic Chua, mwakilishi wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Kilimanjaro.
Kwanza nimefurahi kwamba kushiriki hapa kwenye mkutano wa Tume ya Uchaguzi kusaidia sana kujifunza mengi. Nafikiri kujishirikisha walemavu kusaidia sana kwenda huko vijijini kwa kufundisha wale watu wengine, kwa mfano albino, viziwi, walemavu wa viungo. Nafikiri ni vema serikali iendelee kuboresha vizuri hii daftari la wapiga kura, endelee kushirikiana. Isipokuwa hivyo tusiwasahau watu wenye ulemavu katika ushiriki katika mambo mbalimbali.
Lakini kwa hili ambalo limefanyika ni jambo zuri sana, na sisi kama chombo cha habari redio, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba elimu inafikia jamii yote kwa ujumla, lakini pia kutoa hamasa kwa kuwatumia wataalam kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza kwa wingi kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Dodoma kwa halmashauri za wilaya ya Kondoa, Chemba na Kondoa mji utaanza Desemba 11 na kumalizika Desemba 17, 2024, ambapo vituo vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Vituo hivyo vimewekwa katika mitaa, vijiji na vitongoji, uboreshaji ukiwa na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.